Andika kichwa cha ujumbe wa leo, kushuhudia wema wa Mungu. Kushuhudia wema wa Mungu. Mungu ametupa wema wake na tuupate. Mungu ametuwekea wema wake. Wema wa Mungu, God goodness. Wema wa Mungu upo ili kutupa maisha ambayo yana furaha na amani. Mungu yupo hakikisha unafurahi. Haya mahubiri na imani za kudhani kuteseka ndio Mungu, that's not biblical. God wants you to be happy. God wants you to enjoy life. So Mungu anataka tu enjoy maisha. Na tuna enjoy kwa kitu kinachoitwa wema wake. Hebu nikushangaze kidogo. Mungu, siku moja Musa alimwambia Mungu. Siku moja Musa alimwambia Mungu, tanukia andiko kwenye kitabu kile cha Kutoka. Siku moja Musa alimwambia Mungu, akamwambia Mungu, nataka nikuone. Sikilize. Mungu, nataka nikuone. Mungu akamwambia Musa, huwezi kuniona ukaishi, kwa maana hakuna mwanadamu yoyote amewahi kuniona. Kwa Mungu akamkatalia Musa kabisa. Akamwambia Moses, you want to see me? But you can't see me. No any man ever seen me and live. You will die. Akamwambia, akasisitiza, akainsist, I want to see you. Akamwambia Musa, hakuna mwanadamu aliyoniona akaishi, ila kwa kuwa umeng'ang'ana, nitakuweka kwenye mwamba, katikati ya mwamba. Maana yake huku kuna mwamba na huku kuna mwamba, alafu kuna ufa. So Mungu akamwambia Musa, nitakuweka kwenye ufa, alafu nitakapokuweka pale, mimi nitapita tu nione mgongo, hautaniona uso, na utaniona wakati napita. Na maandiko yanasema wakati napita wema wangu utapita. Na nataka nikupe revelation ya ndani sana. Maandiko yanasema nitapita na kupa mgongo. Biblia inasema wakati amempa mgongo kuna vitu vingi vilipita. Moja wapo kitu alichokiona Musa ni wema wa Mungu. Now, can I surprise you? Mungu anakuonyesha mgongo alafu unaona wema. Akikuonyesha uso inakuwaje? Huku anaanza kunielewa. Ukiona Mungu amekupa muujiza ni kaubavu tu. Siku Mungu akija mzima mzima kabisa kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, hayo unayoyaona kwenye maisha yangu ni Mungu kaniwekea mgongo tu. Nipe andiko hilo, kitabu cha Kutoka. Hebu angalia. Kisha akasema huwezi kuniona uso. Mungu anamwambia Musa, huwezi kuniona uso. Huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama pana mahali karibu nami, nao utasimama juu ya mwamba. Akamsimamisha pale. Aha. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Hivi hivi. Maana Mungu alikuja hivi hivi. Aha. Nami nitaondoa mkono wangu, nao utaona nyuma yangu, nyuma yangu kwenye mgongo. Nao utaona nyuma yangu, utaona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Anasema wakati napita pale ulipo, nitaweka mkono. Nikishakupita utaniona nini? Nyuma yangu, maana yake mgongo, uso wangu utauona. Now, so Musa akawa anakaa, anataka kumuona Mungu. Anamwambia no, no, huna haja kuniona mimi, unatakiwa uone wema wangu. Tafsiri yake nyingine ni nini? Ukisema nimemuona Mungu, maana yake umeona wema wake. Shika mwenzako mkono, mwambie Musa alitaka kumuona Mungu. Mwambie kwa nguvu, Musa alitaka kumuona Mungu, lakini Mungu alichomuonyesha ni wema wake. Ukisema nimemuona Mungu leo, maana yake umeona wema wake. Ukienda Kutoka 33 mstari wa 19, unagundua ni kitu gani wakati Mungu amepita mbele ya Musa kilipita. Na angalia Kutoka 33:19, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Oi, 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 oi. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitatangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayetaka kumfadhili, nitamrehemu yeye nitakayetaka kumrehemu. Anasema nilipopita mbele yako, kitu gani cha kwanza kilitokea? Wema nusu. Kuna kitu nataka nizungumze leo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, nitapita, lakini ninapopita mbele yako utakachoona cha kwanza Nataka waumini muelewe hii revelation hiyo kuja nayo leo. Mungu anamwambia Musa, nitapita, lakini ukiona nimepita mbele yako, kitu cha kwanza utakachoona nini? Wema wangu. I will pass before you. The first thing that you are going to see is my goodness. So Mungu anapopita, na leo anapita mahali hapa, kitu cha kwanza nataka nikione kwenye maisha yako ni wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Wema wa Mungu umenizunguka. Wema wa Mungu umenizunguka. Zunguka, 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 zunguka. Ket. So nataka mnielewe hapa. Sasa hiyo Mwanzo 33:19. Nipe NIV. Anaposema napopita mbele yako, nipe New King James Version, sorry. New King James Version. Anasema napopita mbele yako, kitu cha kwanza cha kukiona nini? My goodness. So kama ukisema kwamba Mungu nimemuona, mimi nataka nione wema wa maisha yako, unavyoishi, unavovaa. The Bible says, he said, I will make all my goodness pass before you. It's not half of my goodness. All my goodness. It's not a quarter of my goodness. All my goodness. Na tukisema hivi, kama umeona wema wa Bwana eneo la afya na hujaona eneo la ndoa, utaona eneo la ndoa pia.
I receive.
Kama umeona wema wa Bwana kwenye eneo la ndoa lakini hujaona upande wa pesa, utaona upande wa pesa pia.
I receive.
Ni all goodness, sio half. I understand kuna baadhi yenu mmekuja hapa, kuna vitu mnavyo lakini hauna vyote. Kuna eneo haujakamilika. You came here to receive all goodness of the Lord.
I receive it.
Upande huu mko vizuri kama siku zote. This is my prayer.
Oh yes.
Whenever you are lucky, may you receive God's goodness in the mighty name of Jesus.
Oh yes. I receive. I receive it.
The full goodness of God.
I receive it.
Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Receive in the name of Jesus.
I receive it.
Somebody receive it.
I receive it.
Cut. You see, kumbe Mungu anataka tuwe na vitu vyote. Huku haudaiwe. Chakula kiko tele. Amani iko tele. Hili linaenda. Nasema hivi.
Oh yes.
Nasemaje?
Oh yes.
Mambo kuniambia Mungu amenipa maisha mazuri hapa, labda ili Mungu hajataka. No, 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 no. Mungu anasema wema wote.
I receive it.
Listen, rudia andiko uone. Napenda ile neno all. Sio baadhi, sio vitu vichache vichache. Mungu hataki ufurahi afu usafe eneo hili. Nataka nitamke kila aliyekanyaga ibada hii. Mungu ameniahidi utaondoka nyumbani na wema wa Bwana umekufunika.
I receive it.
Rudisha andiko. Heri ninyi mnaopokea kwa nguvu, na huwezi kupokea kwa nguvu hivi alafu Mungu asikuone. Huyo na jirani yako anayekushangaa na tabiri atakuwa kibarua wako.
Oh yes.
Keti. Now rudisha neno nikaangalia. Then he said, I will make all my goodness. I like that. Oh, oh, oh. Somebody shout, oh. All my goodness to pass before you. Let me tell you, some of you, wema wa Mungu unawapita kwa mbali. No, wema wa Mungu unatakiwa uwe mbele yako. Unajua maana yake? Nikupe ufunuo mwingine. Maana yake neno kuwa mbele yako, maana yake unakutangulia. Ukiamua leo kusafiri kwenda Mwanza unakutana nao. Ukiamua kwenda Nairobi unakutana nao. Ukiamua kwenda South Africa unakutana nao. Ukiamua kwenda China unakutana nao.
I receive it.
Sema wema wa Mungu, wema wa Mungu, wema wa Mungu. Wangapi wangependa wema wa Mungu leo? Wangapi wanahitaji wema wa Mungu kwa familia zao? Wangapi wanahitaji wema wa Mungu? Wangapi wanahitaji wema wa Mungu? Utaupokea leo, utaupokea leo.
I receive it.
Keti. So Biblia inasema wema wa Mungu hautakiwi kuwa nyuma yako. No, no. Mungu ndiye alikuja akaweka mgongo. Lakini kwenye mgongo wa Mungu pameandikwa wema. Imagine huu ni mgongo. Mwambie mwenzako Mungu amenipa kama mgongo tu. Subiri ageuke.
So leo nimeagizwa ibada hii katika namna tunavyohubiri a Jesus nation. Huwezi ku take over bila God goodness. There's no any way that you can take over. Lazima Mungu akupe wema wake, akuonyeshe uso wake. Akuonyeshe uso wake. Now, can I surprise you? Hesabu 6. Nenda Hesabu 6, angalia Biblia inavyosema. Twende 22 ili tusone mistari mingi, okay? Kisha Bwana akamwambia Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanae, uwaambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na mtawaambia. Ngoja usikie baraka inavyokuwa leo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
I receive it.
Hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Keti. Na umeona kitu gani kimebadilika pale? Nani amegundua? Hujaona. Rudi mstari wa nyuma, rudi mstari wa 26. Rudi 26. Soma wote. Bwana akufanyaje? Now, Mungu alipokuja alikuja na kupa mgongo. Now, the more unavyokuwa ndani ya Kristo, Mungu anaanza kugeuka taratibu. Siku akisimama hivi, aya. The day you see God's face, all your enemies will be in trouble. So anasema, akamwambia Musa, nao sikiliza, now tuna change gear. Nenda waambie wana Israeli kwamba Mungu akuinulie uso wake. Biblia inasema akikuinulia uso wake na kukupa amani. Biblia inasema hivi ndivyo mtakavyowabarikia watu wangu. So ufalme wa Mungu umejaa baraka tele. Listen, leo niko kinyume na maisha ya kusafa. Leo niko kinyume na maisha ya kuhaso.
Oh yes.
Leo niko kinyume na maisha ya kulialia.
Oh yes.
Leo niko kinyume na maisha ya kuteseka.
Oh yes.
Utaondoka hapa na furaha tele ambayo hujawahi kuwa nayo.
I receive it.
In fact, mpe mwenzako high five. Mwambie you look so different. The way you came here today, you are like crying. But the more the service is going on, I see God shining on you. I see God shining on you. You are shining. You are shining, my dear. You are shining. I see God's goodness. I see goodness of the Lord surrounding you. You are shining, somebody. Mwambie mwenzako, you are shining. Mpe zote 10, mwambie keep shining. Mwambie tena keep shining. Keep shining. Keep shining. Keep shining. Somebody shout hallelujah. Now, leo tuko hapa kama nilivyosema kushuhudia wema wa Bwana. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 14:17, Biblia inasema Mungu hataki kukaa pasipo kuonyesha wema wake. Mungu hawezi kukaa watu wasishuhudie wema wake. Nataka uwe na ushuhuda wa wema wa Bwana. Na angalia, maandiko yanasema hivi, lakini hukujiacha pasipo ushuhuda. Okay, topic inazungumzia Mungu alivyokuwa anatawala tangu zamani, ni story. Jinsi Mungu alivyokuwa anaokoa watu, jinsi Mungu alivyokuwa anasaidia watu, ni story ndefu. Lakini ilipofika mstari 17 anasema, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda. Ambaye ni nani? Ni nani hakujiacha pasipo ushuhuda? Mungu. Lakini Mungu hakujiacha pasipo ushuhuda kwa kuwa alitenda mema. Huo ushuhuda ni wa nini? Endeleeni kuzubaa hapa, endeleeni kuzubaa. Let me try here. Mungu hakujiacha pasipo nini? Mungu hawezi kubali muendelee kukaa msiwe na shuhuda. Biblia inasema ili wawe na shuhuda aliwapa nini? Mema. Nataka ukachi revelation kwamba Mungu anataka watu washuhudie. Neno kujiacha maana Mungu hakutoa nafasi pakosa shuhuda. Unapokosa shuhuda Mungu hayuko happy. Unapokosa kumshuhudia Mungu, Mungu hafurahi. Unapokosa ushuhuda, kwa hiyo anakutandika na wema kila eneo. Leo kuna watu naongea kama story mtatandikwa na wema wa Bwana.
I receive it.
Naambia, rudisha andiko langu. Rudisha andiko langu. Aha. Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu kwa chakula na furaha. So pia nasema Mungu hawezi kujiacha pasipo testimony. No, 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 no. Hawezi kujiacha pasipo testimony. Nipe NIV. Mungu hawezi kujiacha pasipo testimony, isipokuwa atawapa wema, atawatendea mema ili mshuhudie.
Yes, he has not left himself without a testimony. He has shown kindness by giving you rain from heaven and crops in their seasons. He provides you with plenty of food and fills your heart with joy. So Mungu hawezi kukaa wakati una furaha. Mungu anataka uwe happy. Angalia mwenzako mwambie, be happy my dear. Nyanyua mkono juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Umesema katika maisha haya hutajiacha pasipo shuhuda, lakini utawapa watu vitu ili mioyo yao iwe na furaha. Baba, angalia wapi sina furaha kwa sababu ya lile deni. Ongea ongea. Baba, angalia wapi sina furaha kwa sababu ya ile tatizo la kikazi, kwa sababu ya tatizo la biashara. Mungu, mapenzi yako unasema hata katika kitabu cha Yohana, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Biblia inasema mambo yote nifanikiwe, lakini kuna maeneo sijafanikiwa, kuna maeneo sijafanikiwa. Naomba nifanikishe ili nione wema wako na niushuhudie wema wako. Ninaahidi mbele zako nitatangaza wema na fadhili zako unaonitendea. Now listen. Mungu hawezi kujiacha pasipo shuhuda. Andiko hili huwa nalitumia kuomba sana wakati wa ibada. Kwamba Mungu hata kama sio yule basi yule pale. Sometimes inabidi tuombe hivyo kwa sababu other people are not ready. Sasa tufanyeje? Wakati mwingine inabidi tuombe maombi ya namna hiyo kama watumishi. Mungu, kama sio yule mwenye ushuhuda, mpe yule, kwa sababu watu wengine hawako tayari. Na Mungu anasema sitaacha. Sitaacha pasipo kutoa ushuhuda, bila kumpa mtu ushuhuda. Biblia inasema mtu atapata ushuhuda, nitampa wema. Rudi kule, rudi kule. Kitabu cha Matendo ya Mitume. So, njia mojawapo ya Mungu kukupa wewe testimony ni kukupa nini? Wema. Ni kuwa kind kwako. Lakini akujiacha pasipo ushuhuda mkato. Kwa kuwa, neno kwa kuwa maana yake huo ushuhuda ulikuja kwa sababu hiyo. Kwa kuwa alitenda nini? Mema. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wanasema leo omba wema wa Mungu niuone? Niombe uone wema wa Mungu? Are you sure unahitaji wema wa Mungu kazini? Una hakika unahitaji wema wa Mungu kwenye afya yako? Nauliza swali, una hakika unahitaji wema wa Mungu kwenye akaunti yako? Now, so Mungu anataka akupe wema ili uweje? Ili umshuhudie alivyo mwema. Andika hilo. So Mungu akupe wema tu, no. Mungu anakupa wema kwa upande wako. Biblia inasema ili uwe na furaha. Kwa upande wa Mungu je? Ili umshuhudie. Andika maneno hayo. Mungu anakupa wema kwa upande wako, tumekwisha kuona, ili akupe furaha. Na yeye Mungu anapata nini? Anapata utukufu unaotokana na shuhuda. Hapa ndo kuna tatizo. Hapa ndo maana baadhi yenu Mungu hawapi chochote, kwa sababu anajua hautamtukuza. Mungu anakupa wema ili uweje upande wako, ili uwe na furaha, ili uwe na amani. Mungu anakupa wema upande wako, uwe na furaha, uwe na amani. Upande wa Mungu anapokupa wema anategemea umshuhudie. Shuhudia, tamka, waambie watu, waambie matendo aliyokufanyia. Hili naomba mnielewe, naongea kwa mkazo. Wengi mna furaha, Mungu amewatendea mengi, lakini upande wa Mungu umemshuhudia nani? Mungu anataka ushuhuda wako waguse watu. Mungu anataka ushuhuda wako wajenge wengine. Mungu anataka ushuhuda wako umwaibishe shetani. Mungu anataka ushuhuda wako uinue imani za wengine waliokata tamaa. Wewe unapokaa kimya, Mungu afurahishwi. Wewe upande wako ushapata unachokitaka. Upande wako kama ni kupona umepona. Upande wako kama ni kujenga umejenga. Upande wako kama ni kupona umepona. Lakini upande wa Mungu je? Hiyo ni upande wako. So wengi amtimizi shuhuda, amtimizi kanuni ya wema wa Mungu. Kanuni ya wema wa Mungu ina pande mbili. Inakupa furaha wewe na kuna kingine natakiwa umpatie Mungu. Mungu anampa shuhuda tu. Ni kumshuhudia. So wengi nina hakika. Nilikuwa nashangaa Jumapili wakati tuna mfululizo wa somo hili. Watu wana shuhuda za miaka 5 ijayo na hajawahi kuniambia. Mimi najiuliza hao Mungu anamzoea, wanamtania, wanamjua Mungu vizuri hao. Siku Mungu akiondoa wema wake akaupeleka kambi nyingine, hatarudi kwako. Wale wote mnaofanywa makubwa alafu na nyamaza, Siku Mungu ataondoa wema, utautafuta kwa machozi na utaupata. Kwa sababu Mungu anacho benefit kwako ni wewe ushuhudie. Na Biblia inasema Mungu hakujiacha pasipo ushuhuda. Mungu hahitaji wema. Mungu hahitaji wema. Wema nao, yeye ndiye anakupa wema. Mungu anachokitaka kwako kinaitwa shuhuda. Mnabadilishana. Narudia. Ni mabadilishano. It's like a barter system. Mungu anakupa wema, wewe unampa ushuhuda. Mungu anakupa wema, unampa ushuhuda. Anakupa wema, unampa ushuhuda. Anakupa wema, unampa ushuhuda. Sasa Mungu bado anakudai mpaka leo, anasubiri. Mungu anawadai watu wengi, mna madeni. Wengi hapa mna madeni. Wengi hapa mnadaiwa na Mungu. Wengi Mungu anawadai. Anasema ulikuja kwangu, ulienda kuombewa, ulinitafuta, ulifanya hivi, nikakupatia. Na kusubiri na wewe. Ikiwa una ujasiri wa kupanga mstari hapa mbele, tukakuwekea mkono, unakosaje ujasiri wa kusimama mbele na kuongea? Jinsi ulivyo mnafiki. Na God is not happy. Ujasiri wa kuja na kuelezea matatizo yako unautoa wapi, na unakosa ujasiri huo huo wa kuja kwa miguu yako hiyo hiyo na kushuhudia wema wa Bwana? Kivipi? Nikuulize tu. Kuna mtu mmoja anakuambia, mimi nikishuhudia au ushuhuda ukisikika utanipa shida. Kwa hiyo wewe magonjwa yako unafikia kutupa harufu, watu tunakuombea. Mbona sisi shida zako tulizivumilia? Uko unanuka? Ndio. Mbona sisi tukuvumilia? Kuna mtu ashakupona kanisa letu la Arusha, sitasahau. Alikuwa na kidonda sehemu za siri. Kwa hiyo akawaambia wachungaji nataka aombewe. Akawa anaombewa, anaombewa mpaka tukawa tunampa maji, maji anatumia akapona. Sio kushuhudia, akasema siwezi kushuhudia, watu wote watajua. Tatizo nilikuwa naumwa. Wow. Ni kushuhudia tu, hatujawaambia uvue. Acheni kujifanya mmetoka mbinguni. Hamjui maana kuvua. Hatujamwambia atoe nguo. Shuhudia, wala hamna anahitaji kuona. No, no, no. Je, nikishuhudia watu wote watajua nilikuwa zile sehemu kadhaa zina tatizo. Oh, sasa hivi hutaki watu wajue. Wakati unamuombea kabisa, wakati unamuombea hivi, unasikia harufu. Hivi visingizio vyenu ndio maana ampokei baraka tena. Hampokei baraka tena. Mungu anafika sehemu anafunga lile bomba la baraka. Kwa sababu ni mabadilishano. Nikupe wema, nipe shuhuda. Nikupe wema, nipe shuhuda. Nikupe wema, endelea kukaa kimya. Uone wateja kama hawataisha kwenye duka lako. Endelea kukaa kimya. Kuna mtu anakuambia, mimi nikishuhudia mambo makuu, watu watajua na hela, watanisumbua. Subiri watu watakavyokusumbua kwa dhihaka ukiwa maskini. Ushangae, uchague sasa udhihaki, usumbuliwe ukiwa na hela au usumbuliwe ukiwa maskini. Hivi ni vimaneno maneno mnaviongea, Mungu anawaangalia. Kama Biblia ingekuwa inaficha shuhuda ambazo watu wametendewa, tungezitoa wapi sisi? Zingeandikwa wapi? Wapo waliotendewa wakapata hela kuliko wewe, lakini wameandika. Wewe hizo shilingi milioni 2 unaficha nini? Unajua nikishuhudia utajua na hela nyingi. Milioni 3. Uko sawa wewe? Nikishuhudia watu wakajua napata mshahara wa milioni 4, wataona hela nyingi. Yaani una 4, 1 2 3 4. Ndio nalinga. Haujui kama nchi hii tu kuna watu wana mshahara wa milioni 100. Uko sawa kweli wewe? Hujui kwa watu kwenye makampuni fulani wanalipwa milioni 100. Hujui kama kuna watu wanalipwa dola 50,000 per month. Wewe unashindwa kushuhudia milioni 4. Uko sawa? Kwa kigezo ni kubwa sana. Watu watanisumbua. Mungu anakupa wema, wewe unampa shuhuda. Mwambie mwenzako nguvu. Mwambie ni mabadilishano. Mungu akupe wema, wewe mpe shuhuda. Na amekamata msemo. Msemo gani unasema? Tena. Tena. Good. Mungu nipe wema, mimi nikupe shuhuda. Shuhuda ni kazi nini? So Biblia inasema Mungu hawezi kuacha kwa sababu Mungu anahitaji shuhuda. Mungu anazisubiri shuhuda. Nataka ujue Mungu anakusubiri. Unakuta tunatangaza hapa waliotendewa mema. Hatufanyi hivyo ili kutafuta utukufu, tuonekane tunajua kuombea watu. Tunajua kanuni ya Biblia. Hata mimi mtumishi nikikaa bila kumshuhudia Mungu habari ambazo amenituma nikuombee, Mungu naye anielewi mimi. Anasema nilikutuma, nilikupa nguvu zangu, uombee watu, watabirie. Wanapopata mema, mbona urudi kunitukuza nayo mema? Mungu anashangaa na mimi. Watu wamepona ajali, I'm telling you. Amini ajali mbaya. Kuna watu kwenye maofisi, watu wote wamefukuzwa akabaki yeye na yuko kimya na asemi. Ukimwambia mbona ushuhudi, nafanya kazi ofisi nyeti. Wow. Endelea kukaa kwenye nyeti. Nipe wema, Mungu nipe wema. Siwasikii. Mungu nipe wema. Mungu nipe wema, nikupe shuhuda. Bas, simple. Andika hii kitu. Kila mtu aandike. Koleza kalamu, boldline, underline. Andika Mungu nipe wema nikupe shuhuda. Nataka uondoke nayo kwenda nyumbani. Mungu nipe wema, nikupe shuhuda. Simple like that, mnabadilishana. Mungu nipe wema, nikupe shuhuda. Kama ambavyo alisema Ana, mimi Mungu nipe mtoto nabii, nipe mtoto wa kiume, nitakupa awe nabii wako. Na wewe unamwambia Mungu nipe wema, nikupe shuhuda. Simple. Mungu anataka aone hiyo kiu yako ndani, mwombe Mungu utashuhudia na uanze kudhamiria from now, bila kutupa visingizio vya ajabu ajabu hapa. Sishuhudii kwa sababu hizi. If uweze kupata ujasiri wa kushuhudia kwa sababu ulizonazo, na mimi nitakuwa na sababu za kutokuombea one day. Nitamwambia, na mimi ningekuombea lakini kwa sababu hii. Halo mbinguni. Zaburi 9 mstari wa kwanza. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Neno moyo maana yake nitajiachia, sina cha kuficha. Nyie mnafichaga nini? What are you hiding? Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu yote. Wewe unaficha. Hii nitasema, hii sisemi. Hii. Haya Biblia ingekuwa inaficha matendo tungeyaona wapi? So hauko kibiblia wala hauko kiroho, you are so local. Una misimamo yako ambayo ya ajabu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu, yote, yote, yote. Mungu, haya maajabu ulionitendea yote, yote. Sio kwamba hili naliacha, hili yote. Kuna mtu mmoja ashakuponywa HIV na Mungu. Akasema nikishuhudia watu watanionaje? Kwa hiyo ukifa tutakuonaje? Natamani ningekuwa Mungu niwe na wajibu. Yaani mimi ningewajibu. Mra, ningewajibu. Yaani ningekuwa Mungu nimeketi mbinguni mimi mra, ningekwambia toa kisogo lako hapa, toka. Yaani kuna maneno mnaongea yanaudhi. Sasa kushuhudia, watu wote watajua nilikuwa naumwa. Sio watajua unaumwa, watajua ulikuwa. So what's the problem? What's the problem? Kwa sababu it's your past. You are talking about your past. The situation is no longer there. So, what's wrong? Kwa nini usishuhudie? Naongea na watu kweli hapa? Najaribu kuongea taratibu mnielewe. Mungu afurahi. Anasema nitayasimulia. Rudisha hapo. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia. Neno kusimulia maana yake I will testify, ambayo inazaa neno testimony. Watu wa Mungu waseme hallelujah. Shika mwenzako mkono mwambie kuna kitu gani umekificha? Mwambie kwamba kuna kitu gani umekificha? Version nyingine anasema nitawaambia watu. I will tell people about your wonders. Nitawaambia watu. Nenda waambie, sio kunyamaza. Waambie watu. Niweke version NIV. I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. I will tell. Nitasimulia, nitawaambia. Don't be quiet. Muulize mwenzako, umeficha nini ambacho Mungu alikuambia, ambacho alikufanyia? No, ongea, ongea, ongea. Umeficha nini ambacho Mungu alikufanyia? Kwa visingizio fulani fulani unavyovitoa. Tell your neighbor, God is not happy. Kama Mungu angetoa visingizio vya kukupa, mbona Mungu yeye hajatoa visingizio vya kukupa wema? Wewe unatoa visingizio vya shuhuda. No. Na angalia version Amplified Bible Classic Edition. I will praise you, O Lord, with my whole heart. I will show forth, recount and tell aloud. Napenda hiyo. Yaani unaongea watu wasikie. All your marvelous works and the wonderful deeds. Aloud. Kwa sauti ya juu, wazi. Huo kimya inaonyesha wengi mnaficha vitu vingi. Alafu mnamfanya Mungu kama atendi. Unawafanya hata watu wengine wasio na imani. Imagine umeua roho ngapi kwa ugonjwa ulio nao. Kuna watu wamesafa na ugonjwa 10 years. Kuna watu wamesafa na ugonjwa miaka 15, Mungu akamponya na nyamaza. Na kuna wenzako wamechoka kwa ugonjwa huo, wana miaka tu miwili, umewaua kwa sababu wangesikia ushuhuda wako wewe uliyekaa miaka 10 na ugonjwa, wangetiwa moyo kuendelea kuvumilia. Umeua watu wangapi? Unakaa tasa miaka 9, tasa. Unakuja hapa Mungu anakutendea muujiza, unapata mtoto, hutaki kusema. Kuna wenzako ndoa karibia na kufa na miaka 3 tu kwenye ndoa. Ungewatia moyo wale watu. Unaficha nini? Na kuuliza unaficha nini? Na angalia maandiko mengine hapa. Zaburi Ya 145 mstari wa 7. Tutasoma version inaitwa CSB version. CSB version. Tuanzie kwa Kiswahili kwanza. Anza kwa Kiswahili. Na angalia. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu. Umeona wema? Wema wa Mungu haunyamazi, unahubiriwa. Neno kuhubiri, tafsiri kuhubiri sio haleluya. Neno kuhubiri maana yake to proclaim, kutangaza, ndio maana ya kuhubiri. Walihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu. Maana yake Mungu ana kumbukumbu la wema, anataka pawe na record. We must record, lazima tuwe na record kanisani hapa ya wema wa Bwana. Fulani alifanya hivi, we record. Fulani alifanya hivi. That's why mnaona media. That's why mnaona tunaandika. Ndio maana kuna church magazine. It's biblical. We need to record it. Aha. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako. Now, twende kwenye CBS, CCB, sorry. They will give a testimony of your great goodness. So Mungu anapokupa goodness, yani wema, wewe unatoa nini? Testimony. So ndo kanuni ya Biblia, haipingwi, hailembwi, ndo kanuni ya Biblia. Mungu akileta goodness, wewe unatoa nini? Testimony. Tell your neighbor, it's in the hand of God to give you goodness. It is in your ability to testify. Simple. Mungu analeta goodness, wewe una testify. Bring testimony. Wangapi wanasema kuna kitu Mungu ashakunifanyia? Lazima kuna kitu Mungu alikufanyia. Shida yako ulidhani boyfriend wako. That's a big problem. Mwingine shida yako ulifikiri ni mama yako. Haujajiuliza wangapi wana mama wafanyiwi hivyo. Una tatizo kichwani. Do you think unapata hivyo kwa sababu baba yako ana cheo kazini pale au baba yako yuko serikalini ndio maana ukapata hiyo? Kuna wenzako hawapati. Kuna wenzako baba zao wako huko na hawajali watoto wao na wamewaterekeza. You must thank God. Yaani watu wengi vitu mlivyo navyo you think unatakiwa uwe navyo tu. Kuna wenzako kwenye position kama ya kwako hawana. Unaolewa hutaki kushuhudia Mungu. Kwa sura gani? Nakuuliza sura ipi? Na unajijua kabisa kwamba kuna watu ambao ni visu zaidi yangu, uongo? Na hawajaolewa. Mshukuru Bwana Bwana na wewe, mshukuru Yesu. Lazima nimshukuru Jehova. Kwa ufupi huu mimi napataje mwanamke mrefu kama twiga? Namwambia thank you Jehova. Ni neema. Amde mshukuru Mungu. Mwambie mwenzako mshukuru Mungu. Wewe mwangalie wanaume wenzangu wakivua suruali wana miguu kama gitaa, nyaya za gitaa. Lakini ana mke mrembo, mshukuru Jehova. Unakuta mtu elimu yake zero, kichwani she is not smart, sura ndo hiyo inasubiri kukobolewa baadaye. Yuko hivi kaki kapata mwanaume msomi ana cheo, alafu kanalinga na kenyewe kanasema narudi kwetu. Jinga wewe. Rudi. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Eti na kenyewe kanamtikisa mmeke, namtikisa. Hey! Monica, unataka nini? Look at that man. Mwanaume ana makampuni matano, ameweka nchi mbalimbali, alisha darasa 3B mwanamke. Hana chochote kichwani, hana hata idea za business, hawezi chochote, lakini eti kila siku ndo ananuna, ananuna. Speak sasa. Hey! Yaani wewe utakiwa unalala kanisani. Wewe wa kwanza kufika. Tukiabudu wewe Elia kabisa. Muwe na shukurani. Hawanisiki, muwe na shukurani. Mwambie mwenzako wazazi wako kama walikuficha hujakuambia, mimi nakuambia ulikuwa na hatari sana wewe. Yaani ukiambia wazazi ulizokuwa nazo, unapanda juu ya mti kako. Kanashuka kanafikia kichwa. Leo uko hapa. Afu unatembea kama vile una kovu. Toa hiyo nguo. Mungu amekuponya, una alama za ushuhuda. Hizo kovu ni alama kwamba kuna kitu kilifanyika, lakini bado uko hai. Wanakwaya mnasikia? Mungu ametenda vitu vingi.
Lakini husemi. Sasa nataka ujifunze kutoa ushuhuda mbele ya kanisa. Nataka niwaambie, Mungu hatalizika na ushuhuda wako mpaka utoe mbele ya kanisa. Maandiko yanasema, ngoja nikuonyeshe. Mungu hatalizika na ushuhuda wako. Maagizo ya Biblia, peleka huo ushuhuda mbele ya kanisa. Zaburi 35:18. Tutasoma Kiswahili afu niwekea NLT. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Wapi? Waseme, mimi siwezi kushuhudia, ni watu ni wengi, watu ni wengi. I think you have a problem. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Wangapi? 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 Then I will thank you in front of the great assembly. I will praise you before all the people. Great assembly. These are not few people. Many. But you have to stand and testify. Mimi naona aibu, aibu. Mungu akikuonea aibu wewe na ugonjwa wako, Mungu angekuonea aibu ungepona wewe. Angekuokoa na hiyo kesi. Nimeona watu hata hapa ambao kesi inaonekana kabisa anafungwa, lakini Mungu anaingilia kati, hataki kuongea. Watu watajua nilikuwa na kesi. Hivi kipi kikubwa? Watu kujua ulikuwa na kesi au wangejua ulikuwa na kesi kipindi kile? So Mungu hayuko happy, I'm telling you. Kaniagiza asubuhi ya leo, Mungu anazo shuhuda anataka kukupa, lakini anajiuliza, I mean anao wema anataka kukupa. Anajiuliza, wewe utampa shuhuda? Na kipi kigumu? Kupata hicho kitu au kushuhudia? Kipi kigumu? Ni ngumu sana kupata hicho kitu. Kushuhudia ni rahisi. Oh. Nyanyua mkono ukiwa umekaa hapo hapo. Baba, ninakuomba uwarehemu watu hawa. Wamekutukana bila wao kujua wamekutukana. Hawa watu wengi walioko hapa wamekudhihaki bila kujua wamekudhihaki. Pale wanapoona mambo yafuatayo. Wengine wanasema ili jambo ni dogo, likiwa kubwa ndo nitashuhudia. Hilo jambo wanaliita dogo kwa mwingine ni jambo kubwa. Wanasema eti jambo ulio hapa ni dogo. Naomba warehemu watu hao. Lakini wapo wengine wanaosema nikisema hili jambo nitadhalilika. Lakini Mungu, hawa watu wanadhalilikaje wakati tayari umewaponya? Wanadhalilikaje wakati tayari umewasaidia, umewapigania? Hawa nao naomba warehemu. Lakini kuna wale wanaosema siwezi kusema mbele ya watu, naona aibu. Maandiko yanasemaje? Mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu, nami nitamuonea haya mtu huyo. Mungu, ukianza kumuonea haya mama huyu ataponea wapi? Ukianza kumuonea haya huyu binti ataponea wapi? Ukianza kumuonea haya huyu kijana ataponea wapi? Ukianza kumuonea haya huyu mtoto ataponea wapi? Yeye anasema anaona haya kuongea maneno yako mbele yako, mbele ya watu wengi. Wewe ukimuonea haya, ninaomba umrehemu mtu huyu. Ninaomba leo mpe mwanzo mpya, kwa sababu umeniagiza ibada ya leo ya kwamba utawapa watu shuhuda, utawapa watu washuhudie, utawapa watu wema ili washuhudie, utawafanya watu washuhudie kwa sababu ya wema wako. Na leo ninautangaza wema wako, e Mungu, kama ulivyotangaza wema mbele ya Musa, ukamwambia Musa, nitapita mbele zako na utauona wema wangu. Mungu, naomba upite katika ibada hii, kila mtu aliyeingia kuanzia eneo la kwaya mpaka kule nyuma na walioko nje, Baba, mpaka kwenye darasa kule la watoto. It's my prayer in the name of Jesus kwamba Baba, kila aliyekanyaga hapa na kila aliyesikia maneno haya na anayeendelea kupokea maombi haya asiondoke bila kuona wema wake. Kuna wema wako utauona mahali, asiondoke bila kuona wema wako. Kuna wema wako atauona mahali, kuna wema wako atauona mahali, kuna wema wako ataona mahali. Wengine kwenye kesi zao, wengine kwenye ajira, wengine kwenye afya zao, wengine kwenye kila kitu kinachowatesa, wengine kwenye madeni yao. Wema wa Mungu unatembea sasa, wema wa Mungu unatembea sasa, wema wa Mungu unatembea sasa. Baba, imeandikwa utapita mbele na kisha tutauona wema wako. Baba, pita mbele ya dada huyu, mbele ya mwanamke huyu, mbele ya baba huyu, mbele ya kaka huyu, mbele ya mtoto huyu. Pita, pitisha wema. Umeniagiza leo nije nitangaze wema, nije nitangaze wema, na utangaza wema, na utangaza wema kwa jina la Yesu Kristo kwa mtu huyo. Jionyeshe wewe unaponya. Baba, leo jionyeshe wewe unaweza kuokoa. Jionyeshe wewe unaweza kufariji kwa yule asiyekuwa na tumaini. Jionyeshe wewe ni Mungu ambaye unaweza kumpa amani kwa asiye na amani. Mpe amani katika jina la Yesu. Pitisha wema wako na fadhili zako. Shaka baradiazof. In Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi sana. Hayo ni makofi ya wema wa Bwana. Hayo ni makofi ya wema wa Bwana. Na kuuliza, hayo ndio makofi ya kumpigia Bwana?